Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimie katika jina la Bwana Yesu Kristo, mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV na karibu sana kwenye kipindi cha salaam za mwisho wa mwezi. Ama unaweza ukasema report ya mwisho wa mwezi kutoka Promover TV. Tumekuwa na hiki kipindi ambacho huwa tunakutana hapa kila mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi kukueleza kile ambacho tuko nacho kama Promover TV, kile ambacho tumekifanya, tunachotegemea kukifanya, lakini pia hali kadhalika tunagusia kuhusu kampeni mbalimbali ambazo tumekuwa tukiendelea nazo hapa kwenye Promover TV, ikiwa ni sambamba na ile kampeni kubwa kabisa ya kujenga makanisa pamoja na kampeni nyingine nyingi ambazo huwa zipo hapa hapa kwenye Promover TV. Kwa hiyo ni kipindi cha salamu, tunasalimiana tu hivi ili kujuliana hali. Unaendeleaje? Mimi nadhani uko salama. Sisi Promover TV tuko salama kabisa, bila shaka na wewe haujambo. Pole sana wewe ambaye pengine changamoto ya hapa na pale haujakaa vizuri, lakini kwa neema ya Mungu umeona video hii, basi ubarikiwe sana. Kwa hiyo karibu kwenye ripoti hii, ama kipindi hiki, na tukiwa tuna ripoti kutoka hapa Isandula, Magu, Mwanza, Tanzania, ambapo tumekuwepo hapa na kambi yetu, tukiendelea na masuala ya kiinjili hapa, na bila shaka umeona baadhi ya vitu na tutaendelea kuleta pia. Tuna kazi maalum sana hapa Magu na utaiona, endelea tu kufuatilia Promover TV. Kwa hiyo tunaripoti kutoka huku katika siku ya leo. Kwa hiyo asante sana kwa muda wako, asante kwa kufuatilia. Kwa hiyo salamu hizi kama ambavyo nimekueleza, huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kusalimiana na kuelezana mambo kadha wa kadha yanayoendelea na yatakayoendelea na yanayofanyika. Huwa tunaanza kukueleza kuhusu subscribers, nikimaanisha wale watu ambao wameamua kufuatilia na wamebonyeza ile alama ya subscribe. Kwa hiyo mpaka tunaingia mitamboni mwisho wa mwezi wa 8 kwenda wa 9 pale tulikueleza, na bila shaka umeona katika ripoti iliyopita, na japokuwa tulileta katikati ya mwezi, lakini tulikueleza kwamba tulikuwa nao wasiopungua 196,000.6, nikimaanisha na 600. Kwa hiyo ilikuwa ni 196,600. Lakini mpaka tunaingia mitamboni tunapoleta ripoti hii katika siku ya leo, basi kuna subscribers wasiopungua 198,700. Kwa hiyo ni 198,000.7. Hao ndio wanachama ambao wamekubali kufuatilia Promover TV wakiwa wamesubscribe. Na ripoti zinatuonyesha kwamba kuna baadhi ambao mnakuja na kuondoka. Mnapenda kile ambacho tunakileta hapa, lakini hambonyezi neno subscribe, mnaangalia na kuondoka. Kwa hiyo lakini tena mnarudi kuendelea kuangalia. Basi niwaombe na niwahimize sana, ukija tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia una like video zetu mbalimbali ambazo tunakuletea hapa hapa, na itakuwa baraka sana. Ukifanya hivyo itasaidia channel kukua, channel kuendelea kuwafikia watu wengi zaidi, na unafahamu kwamba channel inapokuwa kubwa, TV inapokuwa kubwa, ndivyo ambavyo pia kile ambacho tunakileta habari njema kutoka hapa Promover TV itakuwa inaendelea kuwafikia watu kwa upana zaidi, kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo usiache kufanya hivyo, fanya hivyo na utabarikiwa sana. Usiache pia kusambaza linki zetu. Kuna video mbalimbali ambazo tunazileta kwako mara kwa mara. Wewe ambaye upo kwenye magrupu, hata wewe ambaye ni mgeni unaona video zetu, hakikisha tu unasambaza, share. Sio makosa, wewe share kwa watu wengi wezavyo, na bila shaka utabarikiwa sana. Kwa hivyo asante sana wewe mfuatiliaji na wewe mgeni, na kukaribisha. Hii ni sehemu salama na nzuri kabisa kwa ajili yako, ubarikiwe sana. Sawa, salamu za Promover TV za mwisho wa mwezi ama ripoti hii, huwa pia tunagusia kuhusiana na kampeni mbalimbali ambazo tunaendelea nazo, na moja kati ya kampeni hizo ni ile kampeni ya kujenga makanisa. Jenga makanisa na Promover TV ni kampeni endelevu, tulianza nayo, tunaendelea nayo na tutaendelea nayo. Nikushukuru sana wewe ambao umekuwa mwaminifu na umeendelea kusupport, kutoa fedha yako kwa ajili ya kuwezesha Kampeni hii ya kujenga makanisa ambayo huwa tunazunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa makanisa. Tunawafikia wachungaji, watumishi mbalimbali wa Mungu ambao wanahitaji huo, nasi tunakufikishia wewe mdau ambaye umewiwa ama una wito ama una mzigo huo wa kujenga makanisa, basi kwa pamoja tunashirikiana na tunajenga makanisa. Kwa hiyo ni kampeni ambayo tumeendelea nayo na sasa tunakujulisha kwenye salamu hizi ama ripoti hii, huwa tunakujulisha kile ambacho kimefanyika. Zaidi ya yote pia kiasi gani tumekipata katika kampeni huwa ni muhimu sana kukujulisha. Kwa hiyo na kwenye kampeni hii mpaka tunaingia hapa mitamboni tukiwa tunafunga mwezi huu wa 9 kuelekea mwezi wa 10. Aha, najua kabisa kuna wale ambao wanatazama ikiwa ni mwisho wa mwezi ambapo tumeachia hii, lakini kuna wale ambao wanatazama ikiwa tayari ni mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Kwa hiyo wote kwa pamoja, haina shaka hata uitazame wakati gani ni sawa tu. Kwa kadri ambavyo imekufikia muda wowote utabarikiwa na ripoti hii. Kuna fedha ambayo imepatikana kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa mpaka mwisho wa mwezi wa 9 mwaka wa 2025 ambayo imepatikana fedha isiyopungua 184,000 za Kitanzania, 184,000 za Kitanzania na pointi zake hapo kadha wa kadha, senti kadha wa kadha, na hiyo inatoka kwenye 171,000 ya mwisho wa mwezi ule uliopita. Na ukiona hapa ongezeko limekuwepo, limekuwepo japokuwa ni kwa uchache, lakini tunashukuru pia kwa hilo. Sio ongezeko kubwa sana, lakini pia ni ongezeko ambalo hatuwezi kudharau hata senti moja ambayo tumeipokea. Tunashukuru sana wewe ambaye umeweza kutuma sadaka yako, mchango wako kuwezesha kampeni hii ya kujenga makanisa. Na wewe ambaye haujafanya hivyo, tuendelee kukuhamasisha kwamba karibu sana ushiriki kampeni hii na Mungu atakubariki sana. Nikukumbushe namba za simu ambazo unaweza ukatumia. Namba maalum kabisa ya kujenga makanisa ya M-Pesa Tanzania ni kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni M-Pesa Tanzania. Kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ndo ambayo inatumika kwa ajili maalum kabisa kwenye kampeni hii ya kujenga makanisa. Lakini pia nikukumbushe namba hiyo unaweza ukaitumia ukaitutafuta kwenye WhatsApp kwa ajili ya masuala yafuatayo. Iwapo unahitaji kutuma mchango wako wa kujenga makanisa, lakini ukawa unatamani kutumia njia nyingine tofauti na M-Pesa, njia maalum nyingine ambazo unaona ni rahisi kwako, wewe tutafute tu kwenye hiyo nambari, tutakupatia maelekezo. Lakini pia ukiwa unataka kupata majina sahihi, ni jina gani ambalo linatokea, jina la usajili, ikiwemo pia masuala ya bank, wewe tumia tu nambari hiyo, tutakupatia mawasiliano ama maelekezo zaidi, lakini pia na mawasiliano mengine. Tunazo namba nyingine ambazo ni za Tanzania kama hii, lakini kuna M-Pesa Kenya, kuna Airtel Money ya Tanzania na namba nyingine, mitandao mingine mbalimbali tunayo, lakini hatuwezi kutaja zote kwa wakati mmoja, tutawachanganya. Kwa hiyo ndio maana tukitaja tu hii moja, ukiitumia itakuwa rahisi kupata namba nyingine na njia nyingine nzuri kwa ajili ya kutuma sadaka yako. Kwa hiyo ni kuhamasishe, usiache, endelea kutuma pesa na mchango wako kwa ajili ya kufanya kazi hii ya Mungu. Na sisi tumekuwa tukiendelea na makanisa mbalimbali ambayo tumeyafikia na tunaendelea kuyafikia, na tunatamani tunapofunga mwaka huu wa 2025 angalau yale ambayo tumeanza nayo tuwe tumeyakamilisha. Bila shaka unakumbuka kuna kanisa kutoka kule Ngunga, Simiyu, tunaendelea nalo, kijiji cha Ngunga kule mkoa wa Simiyu. Kuna kanisa ambalo tulikutangazia na tukakuonesha kwamba limefika katika hatua gani, ni hatua ya renta pale na wanaendelea na ujenzi, lakini bado michango inatakiwa. Tulifika pia Mara, mkoa wa Mara kule maeneo ya Tarime kule, tulikuonesha kile ambacho kinaendelea. Bila kusahau pia tulifika maeneo ya Kahama, Tanzania. Kuna watumishi wa Mungu ambao tulikuonesha hapa na tukaonesha kwamba wanaendelea na ujenzi na wanahitaji mchango wako. Na maeneo mengine mbalimbali tumefika, lakini huko ni kati ya maeneo na makanisa ambayo tuliyafikia na tunatamani sana Mwaka huu unapoisha, basi angalau tuwe tunazungumza habari nyingine kwamba makanisa yamekamilika. Na unajua tena tunaelekea katika msimu wa mvua, sasa hali inaweza ikawa mbaya zaidi iwapo kama ujenzi utakuwa haujakamilika. Hakuna kiwango cha kutuma fedha, tuma pesa yoyote wakati wowote, na unapokuwa unatuma fedha yako ni muhimu tu unatuma tu ujumbe kwamba tafadhali pokea hiyo fedha, nimeituma kwa ajili ya kampeni yetu ya kujenga makanisa, nasi tutakujibu kama pesa uliotuma imefika na itakuwa baraka kwa Mungu. Kwa hiyo kama una maswali, una maoni, una mapendekezo mazuri zaidi, unaweza ukaendelea kututafuta ili tufanye kazi hii kwa pamoja katika kampeni hii yetu ya kujenga makanisa. Jenga makanisa na Promover TV, na Mungu akubariki sana. Tunapozungumzia kampeni hii ya kujenga makanisa, moja kati ya makanisa ambayo tumeyafikia katika mwezi huu tunaomaliza kuja mwezi mpya ni kanisa ambalo tupo hapa maeneo haya tukiwa huku Isandula Magu. Ndio maana tumekuambia ripoti hii leo inatokea maeneo haya. Yes, tuko huku Isandula Magu, ndipo ambako tumefika kwa ajili ya kanisa moja la mtumishi mmoja wa Mungu ambaye kwa neema ya Mungu tumeweza kumfikia na tulikuonesha mahojiano yetu pale tukizungumza naye, lakini pia ni moja kati ya watumishi ambao anaendelea na ujenzi, anahitaji ujenzi. Alijenga alafu jengo likawa limedondoka, jenga pale alafu upepo ukaja ukawa umezua lile bati na ilitokea ajali pale, lakini kwa neema ya Mungu hakukuwa na madhara makubwa sana, zaidi tu ya kwamba jengo liliharibika. Kwa hiyo walihamia jengo la pembeni ambapo ndipo ibada zimekuwa zikiendelea hapo, wakati huo wakiendelea sasa na ujenzi imara kabisa wa jengo kubwa ambalo lilianguka, wanaliboresha sasa ili waweke nguzo imara na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kanisa la IEAGT hapa maeneo ya Isandula ya chini ndipo ambapo tuliweza kufika na tumekuonesha. Kama haujaona basi unaweza ukaona hizo picha hapo zikiwa zinapita uweze kuona. Na taarifa nzuri tu tumekuambia kwamba bado tuko hapa Magu. Kwa hiyo tutakuwa na kazi nzuri na mambo mengine mengi mazuri yanakuja kutokea hapa. Endelea tu kukaa karibu na Promover TV, utaendelea kufahamu zaidi kile ambacho tumekuandalia na tunakuletea kutoka hapa kwa utukufu wa Mungu. Ninaamini utabarikiwa sana. Tulikueleza pia tumefika Misungwi kwenye kanisa moja ambalo tulikuonesha picha zake mwezi uliopita na kueleza tu kwamba bado uhitaji wana mahitaji makubwa kwa ajili ya ujenzi. Wale ni kwamba hawajaanza kabisa. Iwapo wataanza tu ujenzi tutakueleza, kwa sababu bado ni kanisa ambalo lipo katika hali ya kuwezekwa tu bati juu alafu na nguzo pembeni. Kwa hiyo wao hata ujenzi hawajaanza, lakini tuliguswa tukasema kwamba itapendeza kama hilo kanisa itakuwa moja kati ya makanisa ambayo tumeyajenga kupitia kampeni yetu hii ya kujenga makanisa. Tulifika pia Sengerema, Mwanza, Tanzania, na kule tulipata kiwanja ambacho tulikubaliana kwamba tutajenga pale kanisa maalum kabisa, kanisa zuri ambalo linafuata misingi ya utakatifu na injili ya kweli kabisa kutokea pale Sengerema, kwa sababu kwa neema ya Mungu kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye sio mchungaji, sio mwalimu wa neno la Mungu, yeye wala sio mwinjilisti, lakini ameguswa tu, ni mfuatiliaji, ameguswa na anasema mimi natamani kutoa kiwanja changu lijengwe kanisa. Na ndivyo tunavyofanya kwenye kampeni hii. Inawezekana hauna pesa na ukasema mimi nina kiwanja. Inawezekana hauna kiwanja ukasema mimi nina matofali hapa, nina uwezo wa kupata matofali 200. Inawezekana chochote kile ambacho unaona kitasaidia kwenye ujenzi ukikitoa inafanyika baraka sana. Usidharau ukasema pengine hiki ni kidogo sana, hakitawasaidia sana. We fanya tu, alafu matokeo yake ni makubwa sana, utaweza kuyapata. Kwa hiyo pale Sengerema tutakueleza kwa undani kadri siku zinavyoenda kuhusiana na tumefikia wapi na kitu gani kinahitajika na tunaanzia wapi, maana tulikuletea tu zile picha zikionyesha pale nini kiwanja kwamba tutajengea hapo, ukubwa wake na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa, endelea kufuatilia Promover TV, tutakujuza kwa undani zaidi. Kwa hiyo asante, hiyo ni taarifa kuhusu ripoti ya Jenga makanisa. Ripoti ya kujenga makanisa inaendelea, na usiache kuendelea kutuma sadaka yako yoyote ile wakati wowote ule, na utabarikiwa sana sana. Asante sana. Na kwenye salamu hizi ama ripoti hii ya mwisho wa mwezi, huwa pia hatuachi kugusia kuhusiana na wale ambao wametushika mkono katika Promover Supporters, tunawaita hivyo Promover Supporters. Wafahamu kabisa kwamba sisi kama Promover TV tunafanya hii kazi kama huduma kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu mbalimbali, kwa ajili ya kukuletea vipindi vizuri. Ni huduma ambayo kimsingi tunahitaji mkono wa shirika, tunahitaji tushike mkono kutuwezesha. Mahitaji yetu ni mengi sana, lakini tulishakubaliana kwamba hatutaweza kukuletea kila siku, kila wakati, kila video tukwambie kwamba tunahitaji hiki, tumepungukiwa hiki, tunataka kwenda hapa, tunataka kurudi kule. Hakika unaweza ukachoka kusikia hizo taarifa, hizo ripoti, ama kuomba hiyo itakuchosha. Lakini kikubwa tu amini kwamba tunahitaji na mahitaji ni mengi, kwa hiyo hatuwezi peke yetu. Ndio maana tunaomba watu ambao wamekubali kujitoa kwa ajili ya kutusupport katika safari, katika vitendea kazi, katika kujikimu na mambo mengine, kutuwezesha katika Promover TV Supporters. Lipo group letu maalum ambako huko huwa tunatoa taarifa za kila siku wale ambao wamechangia, lakini kuna wale ambao wanatuma tu fedha wakati wowote wanapopata, wameguswa, wanaona ni bora kuchangia, wanatoa kile ambacho kipo, na wengine ni mara moja, wengine ni kwa mwendelezo kila mwezi, wengine kwa baada ya siku. Hiyo yote inakubalika, ni wewe mwenyewe kwa kadri ya uwezo wako na kwa fedha yako ambayo umeguswa kutoa kwa hiari, kwa moyo mweupe kabisa. Hiyo ndo sadaka ambayo inampendeza Mungu, si kwa manunguniko wala sio kwa kutopenda. Unafanya kwa moyo kabisa, na usidharau pesa yoyote ile ambayo unatoa. Wapo ambao wanatoa 1000, 100, 500 ya nchi yake, na bado inakuwa kubwa sana na inasaidia kwa lolote lile. Na wala kuna wengine ambao wanatoa zaidi ya hapo, dola kubwa kabisa, wanatoa dola 100, wanatoa dola 20, wanatoa pesa kubwa. Pia ni baraka kulingana na ambavyo wameguswa na kufanya kwa moyo wa kupenda, basi inakuwa inatusaidia sana katika utendaji kazi wetu hapa Promover TV. Kwa hiyo huwa tunakujuza pia kuhusiana na Promover Supporters, kile ambacho tumefanikiwa kukipata katika mwezi husika tukiwa tunamaliza mwezi. Na tunapomaliza huu mwezi, ni furaha kukujulisha kwamba angalau imepanda ukilinganisha na mwezi uliopita. Tunashukuru sana kwa kweli, kwa moyo wa shukurani tunasema asante sana. 427,000 pesa za Kitanzania zimepatikana katika mwisho wa mwezi huu tunapomaliza kuanza mwezi mpya, kutoka ile ambayo tuliipata mwisho wa mwezi ule ilikuwa ni kama 315,000. Ni pesa nyingi, yani unaweza kwa mahitaji na vile vitu tunavyohitaji inaweza kuonekana ni ndogo sana, lakini sisi hatuachi kushukuru kwa hiki kidogo ambacho kinapatikana, lakini pia tukiendelea kukuombea sana wewe ambaye umetoa sadaka yako ukafanikiwe sana sana kwa kadri ya mahitaji yako na kwa jinsi ambavyo sadaka yako umetoa mwenyewe ukiwa umeisemea. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaendelea kuomba kwa wote ambao mmetoa sadaka zenu, sadaka hii ya upendo kabisa kwa ajili ya kutuwezesha sisi kama Promover TV. Kwa hiyo mbarikiwe sana wote ambao mmetoa, na nikumbushe namba za simu za kuweza kutoa. Namba za simu ni zile zile ambazo zimekuwa zikitumika pia katika mawasiliano kutupata Promover TV. Kama una jambo lolote unataka kutushirikisha, una ushuhuda unataka ushuhudie, una masuala ya injili, mkutano wa injili, semina, makongamano, unataka tushirikiane, basi unatumia hizi nambari kama mawasiliano, lakini pia kutusapoti katika Promover Supporters, kutuwezesha. Namba za simu ni 07. Sasa hapa nitataja kwanza kwa wale ambao ni Watanzania. Ukitaja hivi ni rahisi sana kujua, unatuma moja kwa moja, lakini ukiwa katika nchi yako unataka kutuma kuja katika nchi nyingine ambayo ni Tanzania, hakikisha unaanza na ile kodi, country code ambayo ni kujumlisha 255, hiyo ndo ya Tanzania. Lakini kama ni Tanzania unatuma tu kawaida kupitia namba ambayo ni 0766294335. Hiyo ni M-Pesa Tanzania, 0766294335, au AirtelMoney Tanzania ambayo ni 0784 074 462, 0784 074 462. Na ipo pia namba ya Kenya, Safaricom Kenya, ambayo pia yenyewe ni Safaricom ambayo inaanza na 011, yani 011 3844735, 011 3844735. Na basi kwa kuwa ni Kenya na ukiwa Tanzania unataka kutuma kwenda Kenya, unaweza ukaanza na kile kianzio ama country code, kiunganishi cha Kenya ambacho ni +254 kujumlisha 254, alafu ndio unaendelea na 11 38 44 735. Hiyo ni kwa Kenya, lakini kwa Tanzania zile namba zetu unahakikisha tu umeanza pia na kujumlisha 255 alafu 766294335 au kujumlisha 255 784 074462. Hizo ndo namba ambazo pia ukizitumia hizo kwa mawasiliano kwa jambo lolote tutaweza kuzungumza na itakuwa baraka sana. Usisite kututafuta. Najua kuna wachungaji ambao wanatamani kufanya kazi na Promover TV, wengine hawajui utaratibu, wengine wanakwama, wengine wameambiwa mambo mengi ambayo hayana uhakika, lakini ukitutafuta sisi wahusika tutakuelekeza, tutakueleza na tutakupatia utaratibu. Sasa basi, endelea tu kututafuta katika nambari hizo na mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia endelea kuchangia. Kama kuna njia yoyote ambayo unataka kutumia kutuma fedha yako na ukawa umekwama, tutafute hata kwa WhatsApp kupitia nambari hizo. Tutakuelekeza jinsi ya kutuma sadaka yako ili iweze kutufikia moja kwa moja bila changamoto yoyote. Kwa hiyo ubarikiwe sana. Sasa kwenye salamu ama ripoti ya mwisho wa mwezi, hayo ni kati ya mambo ambayo huwa tunakueleza tukiwa tunasalimiana hapa. Huwa ni muhimu sana kukujulisha kuhusiana na vitu kama hivyo. Lakini sasa tutakueleza pia kuhusiana na hiki ambacho huwa tunakiweka kwenye hii ripoti yetu ama salamu zetu. Tunakueleza pia kitu gani ambacho tumekifanya na tunategemea kukifanya. Yote hapa hapa kwenye Promover TV. Vipindi vipya umeviona vya ushuhuda, bila shaka endelea kufuatilia na endelea kushare, kusambaza kwa watu wengine wengi kadri upendavyo na uwezavyo, utabarikiwa sana. Endelea kusambaza vipindi vyetu vya shuhuda na Mungu atakubariki sana, na tunakuahidi kwamba kuna shuhuda nyingine nyingi tunaendelea kuziandaa na vipindi vingine vizuri sana tunaendelea kuviandaa. Yaani kama wewe ni wale wa kuja na kuondoka utapitwa sana, lakini kama umekubali kusubscribe basi utaendelea kupata hivi vitu vipya vingi na kwa kadri ambavyo tunavileta kwako. Sasa kati ya vitu vingine vingi ambavyo tumevifanya na huwa tunakujulisha pia ni kuhusiana na ziara zetu za Injili. Tumeenda wapi, tulikuwa wapi na tutaenda wapi, tutakuwa wapi. Moja kati ya ziara kubwa kabisa ambayo tumeifanya mpaka tunamaliza mwezi wa 9 kwenda huu mwezi wa 10 mpya huu ni pamoja na ziara kule nchini Malawi, pale kwenye kambi ya wakimbizi pale inaitwa Dzaleka. Ndipo ambapo tumeweza kwenda katika mwezi huu wa 9 huu ambao umeisha, na mpaka tunavyozungumza hivi kuna timu yetu ambayo imeanza safari sasa ya kurejea nchini Tanzania wakitokea kule Malawi katika huduma hiyo ya Injili. Kama haujaona kilichoendelea huko, umepitwa na vitu vingi, kwa sababu mtumishi wa Mungu Askofu Timothy Paul amekuwa huko na jopo zima la watumishi wa Mungu wakiendelea na huduma pale. Hakika watu wa Malawi wamebarikiwa sana, lakini wale ambao wanafuatilia mtandaoni pia wameweza kuona kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hebu na wewe ungana na Promover TV uweze kufuatilia kile ambacho kimefanyika huko Malawi. Sio Malawi tu, ziara nyingine pia tulikuwa na ziara kule Biharamulo. Tukiwa na mtumishi mmoja wa Mungu, mwalimu wa huduma ya watoto kule Arusha, anajulikana kama Gormina Venance Mpua, akiwa na huduma yake kule Biharamulo. Tumefika huko na tumekuletea hapa. Kama na hii hujaiona, hebu fuatilia na tuombe linki basi, kama unahitaji kufahamu kitu gani kimeendelea, tutakutumia, kwa sababu tumeendelea kurusha hapa hapa kwenye Promover TV na umeziona. Pamoja na hayo pia tumekujulisha ziara yetu Magu kama tulipo hapa kwa sasa na ripoti hii tukikuletea Kwamba tumekuwa hapa na kuna mambo mengi mazuri ambayo yanaendelea kutoka hapa. Waendelea tu kufuatilia Promover TV, utaendelea kuyaona kutoka huku Isandula, Magu na maeneo mengine kote huku. Lakini pia tulikujulisha kuhusiana na ziara ya Nairobi. Hili tulilizungumzia kwenye ripoti ya mwisho, lakini pia sasa hivi niligusia kidogo kwamba tulishindwa kwenda Nairobi, Kenya, ambako kuna ofisi tumeshaifungua ya Promover TV, na tulishindwa kwenda kutokana na masuala ya kiuchumi hivi yakawa yametufelisha, masuala ya kwenda kurudi. Tukasema hizo gharama angalau ziende kutengeneza ofisi kule Kenya, na tukawa tunakwambia kwamba wewe ambaye upo Kenya na ulikuwa unatutegemea, tumeshindwa kufika huko, na tunategemea tunavyoendelea kujikusanya hapa kupata fedha tutafika huko. Na huwa tuna ziara kila mwisho wa mwaka nchini Kenya, Nairobi pale. Mwaka huu vipi? Hiyo inategemea tuone watu wa Kenya mmejipanga vipi mwaka huu, mko tayari kwa ajili ya ziara yetu hapo. Kwa hiyo tunaangalia hapo watu wa Nairobi tuone, na tunapozungumzia ziara hivi tunagusia pesa. Kwa hiyo tutaangalia na utayari wa watu wa Nairobi, mko tayari tuje pale na mtumishi wa Mungu Amiel Katekela? Maana tumekuwa tukifanya hivyo kila mwisho wa mwaka. Sasa mwaka huu ndo unafika mwisho hapo. Je, tutangaze na mko tayari kupokea ziara hii ama tuiache tu tuangalie mwaka ujao? Tunategemea maoni yako sasa, utupigie, utuandikie ama utoe maoni yako kwenye comment hapo pia tuweze kujua watu wa Nairobi mmejipanga vipi. Kama itashindikana pia tutaiacha hiyo, kwa sababu binafsi tulishindwa kufika kutokana na hayo masuala ya kifedha. Sasa tulikuahidi kwamba mambo yakienda vizuri tutafika, lakini kama na ziara hii itashindikana pia kutokana na swala hilo, tutaiacha. Kwa neema Mungu tutaenda wakati mwingine ama tutaenda sehemu nyingine. Hayo ni yaliyofanyika, tunaangazia pia yatakayofanyika. Tumeingia mwezi wa 10 sasa. Yako mambo mengi sana. Moja kati ya mwezi ambao umejaa mambo mengi ni huu mwezi wa 10 pamoja na mwezi wa 11 na wa 12 tunapofunga mwaka. Sasa huu mwezi wa 11 kuna ziara kede kede kwa ajili ya masuala ya Injili na masuala mbalimbali pia kutokea Promover TV, shuhuda nyingi na masuala mengi ya utukufu utayapata hapa hapa Promover TV. Kuna ziara ambayo tunategemea kuifanya Mukola, Singida. Wangapi wako Singida mnafahamu eneo hili? Mukola huko Singida. Tukiwa na mtumishi wa Mungu Gormina Venance Mpua wa huduma ya mtoto kule Arusha. Tutakuwa naye pale Singida. Kwa hiyo wewe ambaye uko Singida, bila shaka umeona tangazo. Kama haujaliona na unatamani kufika pia, tushirikiane, tutafutane hapa, tutakujuza kuhusiana na hiyo ziara, ama unamtafuta mtumishi wa Mungu Gormina Venance Mpua atakueleza kuhusiana na hiyo ziara. Lakini tunakuja Singida. Lakini pia tutakuwa Dodoma. Dodoma mna bahati sana. Natamani pia hii bahati ingekuwepo hata kule mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, mkoa wa Dar es Salaam, Mbeya. Lakini bahati hii imekuwepo sana kwa mkoa wa Dodoma. Maana ninavyozungumza hivi tutakuwa Dodoma pia na mtumishi wa Mungu Amiel Katekela katika moja kati ya makongamano makubwa kabisa ambayo yatafanyika pale CBC, chuo hiki cha Biblia pale Dodoma. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu pale na watumishi wengine wengi ambao wameandaa kongamano litafanyika ni mwezi huu huu wa 10. Tarehe ngapi? Weka karibu tu na Promover TV kwa sababu ni hivi karibuni sana. Yaani mwezi huu tunavyoendelea, wakati wowote utapata taarifa kuhusiana na hilo kongamano. Kwa hiyo watu wa Dodoma kwa kweli, mbukweni mbukwa. Dodoma mbarikiwe sana kwa kweli, mko vizuri na imekuwa bahati sana katika mwaka huu. Lakini pia ukiachana na hiyo, tutakuwa pia na ziara pale Dar es Salaam. Hii nitaigusia zaidi mwisho wa mwezi huu wa 10, tunapoingia kuelekea mwezi wa 11, kwa sababu hapa nikugusie tu kwamba tutakuwa na Big November. Wangapi mnaikumbuka Big November season 1? Ni kongamano kubwa la utakatifu ambalo halijawahi kutokea, lilifanyika pale Dar es Salaam mwaka uliopita. Sasa mwaka huu kuna season 2 ambapo itafanyika na watumishi wa Mungu kama vile Aston Adam Mbaya kutoka Kongo atakuwepo, lakini pia kuna mtumishi mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu Michael Sambo, Brother Michael Sambo kutoka Nigeria atakuwepo, Langistan kutoka Kongo na wengine wengi ambao unataka kufahamu ile package ya injili ya utakatifu, injili ya kweli na masuala mengi. Sasa hili kongamano linakuhusu. Limesheheni watumishi wa Mungu ambao wana vitu vingi sana. Itakuwa ni siku 8, siku 7 mpaka 8 za Big November, kongamano kubwa la utakatifu jijini Dar es Salaam. Sasa unakosaje? Kama ulifuatilia mwaka jana, uliona kulikuwa na mambo mengi sana yalifanyika pale. Watumishi walikuwa wengi sana sana, akiwemo Adam Haji alikuwepo, mtumishi wa Mungu Lilian Blessing alikuwepo na wengine wengi sana, kina Michael Sambo alikuwepo. Sasa mwaka huu orodha ni kubwa sana sana. Endelea kukaa karibu na Promover TV. Mwisho wa mwezi huu tutakujuza, lakini pia utaanza kuona matangazo kuhusu season 2 ya Big November, kongamano kubwa la utakatifu. Usikose, tutakueleza katika mwezi unavyoanza huu mwezi Novemba unaokuja, kutakuwa na taarifa kubwa sana. Lakini pia mtumishi wa Mungu Katekella, kabla mwaka haujaisha, atakuwepo tena Dar es Salaam, atakuwepo kwenye hii Novemba ambayo tunaizungumzia, pia atakuwepo Dar es Salaam. Na atakuwa wapi na ni lini? Wewe endelea kufuatilia Promover TV. Dar es Salaam mtakuwa mmefikiwa tena kwa mara nyingine. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Amiel Katekela atakuja pale katika kongamano moja kubwa la wanawake ambalo litafanyika pale Dar es Salaam. Ni wapi? Uendelea tu kufuatilia, tutakujulisha kwa undani zaidi. Endelea kukaa karibu na Promover TV kwa sababu mambo mengine mazuri yanakuja kupitia hapa hapa. Pamoja na mambo mengi, utaendelea kupata vipindi vipya kupitia Promover TV, vipindi vya maombi, vipindi vya mijadala, matukio na vitu vingi vinakuja. Tunaendelea kukuandalia vitu ambavyo vinapoanza utabarikiwa sana. Kwa hiyo endelea kufuatilia Promover TV, lakini kikubwa kingine ambacho tunakuomba, endelea kutuombea sana kama Promover TV. Sisi ni watumishi wa Mungu ambao pia ni watu kwa namna moja ama nyingine, tunahitaji sana maombi. Kuna wale ambao wamekubali kuendelea kutuombea, tunashukuru sana. Lakini wewe ambaye unawiwa kufanya hivyo, kuiombea Promover TV, hebu tuombee. Hebu tuombee. Hilo ni jambo kubwa sana. Wewe tuombee, Mungu atakubariki sana. Fanya hivyo, tuombee na Mungu atakubariki sana. Tunahitaji maombi yako, tunahitaji mkono wako wa shirika. Endelea kushirikiana nasi katika maombi, Mungu atakubariki sana sana. Tunahitaji hilo. Endelea kufanya hivyo. Mungu akubariki. Wakati tunapofika tamati ya ripoti hii ama salamu za mwisho wa mwezi Septemba 2025, tunaishia hapo katika siku ya leo, na tutakutana kwenye kipindi kingine kama hiki mwisho wa mwezi huu wa 10. Mwishoni tutakujulisha tutakuwa wapi na kitu gani kimefanyika, na ripoti na salamu kwa ujumla utaipata kwenye kipindi kingine kama hiki. Lakini vipindi vingine vingi hapa katikati tutaendelea kukutana. Kuna vipindi vingi tu kwa ajili yako. Wewe endelea kufuatilia Promover TV kwa sababu tupo hapa kwa ajili yako, na tunafurahi sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia, umeendelea kutushauri pia. Tunapokea maoni, sio maombi tu, unaweza pia ukatushauri, ukatutumia maoni, mapendekezo, kuna kitu hujakielewa. Usiwe kwenye mkumbo wa kuweza labda kulipuka tu na kusema vitu ambavyo hauvijui. Wewe tutafute, tuko tayari kupokea simu yako, tuko tayari kupokea maoni yako, na sisi ni watu ambao tuko humble sana. Wewe ambaye tunawasiliana bila shaka unafahamu hilo. Hatujawahi kumpinga mtu, hatujawahi kukataa ushauri wa mtu, vyote tunavipima na tunachukua kile ambacho ni sahihi na tunakifanyia kazi. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, ndiye ambaye nimekuletea salamu hizi za mwisho mwezi Septemba. Lakini director wangu, mwongozaji yule wa picha, sauti, mwanga umekaa vizuri katika siku ya leo, anajulikana kama Eric Audax. Asante sana kwa muda wako, tukutane wakati mwingine. Uwe na siku njema. Ama kuna kitu nimekisahau director? Hakuna. Ama unataka tuzungumzie ile jambo lile kule? Tutazungumza wakati mwingine kuhusu hilo jambo, lakini ni kuache tu na neno hili: asiyeona nafsini mwake haoni hata akioneshwa. Mungu akubariki sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.